Kwingineko, kaunti ya Samburu imezidisha juhudi za kukomesha ongezeko la dhuluma za kijinsia kwa kuzindua sera za kudhibiti dhuluma hizo. Hatua hiyo itaiwezesha kaunti hiyo kukomesha visa hivyo, kama anavyotuarifu Boniface Barasa.
Kaunti ya Samburu imekuwa ikirekodi ongezeko la dhuluma za kijinsia, hatua iliyoshinikiza serikali ya kaunti hiyo pamoja na wadau wanaopigania kukomeshwa kwa dhuluma hizo katika jamii kuzamia mchakato wa kubuni sera hizo.
Itapunguza unyanyasaji na italeta usawa. Maneno ya masomo, tunahimiza wapeleke watoto shule, both boys and girls. Maneno ya child bedding tunasema hiyo tumekataa, na kama hiyo itafuatiliwa kwa makini itapunguza hizi dhuluma za kijinsia ambayo iko kwa jamii yetu.
Nimefurahi sana kwa kupata hii policy, maana nitaweza kufanya kazi bila uoga. Wamama watasaidika, wasichana watasaidika, pia vijana watasaidika.
Sheria ambayo tunayestahili sana kama county, sababu our national policies, kuna zile policy guideline lines zenye tunaona Samburu tunatofautiana na kaunti zingine. Kama ukiangalia kwa maneno na dhulma za kijinsia, utapatana tuko na issues kama the bidding practice, which is not anywhere in Kenya. So we really need to have gender directions that zinatuonyesha ni sisi tu tuna tamaduni zingine.
Sera hizo zinapozinduliwa na kuzidisha nguvu kazi kwa wanaharakati wanaopigania kukomeshwa kwa dhuluma hizo, wito umetolewa kuhakikisha sera hizo zinatekelezwa kikamilifu.
Kusipokuwa na utekelezaji wa hii sera, basi tunaona kwamba labda dhuluma za kijinsia labda zitaenda juu. Lakini tunashukuru serikali ya kaunti ya Samburu kwa kuweza kupitiza sera hii ya jinsia ili kuweza pia kushughulikia madhara ambayo yanakuja na dhuluma ya kijinsia.
Hata hivyo, bunge la kaunti ya Samburu limeelezea kuwa litahakikisha bajeti ya kutosha imetengwa ili kuwezesha utekelezwaji wa sera hizo.
Na sisi ile kitu tutahakikisha ni kwamba the money, ile pesa hii department ya gender huwa inapata this time sasa lazima iende juu kidogo because now they have this policy and they have to implement it, and therefore sisi tuhakikisha kwamba kama assembly kwamba they got enough money.
Kaunti ya Samburu inaongoza katika dhuluma za kijinsia ikiwemo ukeketaji wa wasichana, ndoa za mapema na kuwaoza watoto wachanga.
Kuzinduliwa kwa sera hizo ni hatua iliyopigwa kwa wanaharakati wanaopigania kulemazwa kwa dhuluma za kijinsia katika jamii, ila kibarua kinachosubiria ni kuona endapo sera hizo zitatekelezwa au la. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, gatuzi la Samburu.